Yes. Mapokezi ya Yanga yamewashangaza wengi mjini Kigoma, akiwemo kocha Gamondi. Maelfu ya watu wamejitokeza na kuacha shughuli zao kwa ajili ya kuipokea Yanga tu ambayo imekwenda kucheza mechi ya kawaida tu ya ligi.
Yeah.
Mzee wa data, hii inamaanisha nini kwa wachezaji wa Yanga, kocha Gamondi, uongozi na mpira wa miguu kwa ujumla?
Yes. Yeah.
Mzee wa data, karibu tufafanulie.
Shukran, shukran jazilan, shukran madam. Ni kweli swali zuri, swali haswa, kwa sababu kile kilichotokea mjini Kigoma wakati Yanga wakitua kwa ajili ya kwenda kucheza mechi yao ya ligi ya 25 Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2023-24 kilikuwa kweli kimezua gumzo, kimewashangaza wengi, na walioshangazwa zaidi na amethibitisha mwenyewe ni pamoja na kocha Miguel Gamondi. Ikumbukwe kocha Miguel Gamondi ni Mwargentina na anafahamu Argentina ni miongoni mwa mataifa ya Amerika Kusini ambayo yana ukichaa wa soka. Watu wake wanapenda mpira wa miguu haswa. Lakini pamoja na yote yeye Miguel Gamondi anakiri kile alichokishuhudia wakati wa mapokezi yao mkoani Kigoma ni cha ajabu kwake, hajawahi kushuhudia hapo kabla. Ni mapenzi ya juu mno kwao, na hilo lilimfanya aseme wazi kabisa kwamba kwake yeye ni maajabu. Ni kwa sababu gani? Katika kuwasili kwao mkoani Kigoma, Yanga walishuhudia maelfu ya watu wakijitokeza barabarani kwa ajili ya kuwapokea, wengine wakiwa wameshikilia miti, wengine wana mavuvuzela, kina mama wakiserebuka, kina baba wakiserebuka, pamoja na vijana na watoto. Ni furaha kana kwamba Yanga ilikuwa inakwenda kwa ajili ya paredi maalum la kutoa ubingwa, labda Ligi Kuu Tanzania Bara ama Ligi ya Mabingwa barani Afrika ama kombe lolote lile. Lakini kumbe mwisho wa siku ni mechi ya kawaida ya ligi kama ulivyotoka kusema madam, mechi ya 25, kwa sababu Yanga kabla ya mechi dhidi ya Mashujaa walikuwa tayari wameshacheza mechi 24 tunapozungumza. Lakini nini kimefanya jitokeze kwa wingi? Linamaanisha nini? Ni swali la msingi sana. Kwangu mimi nafikiri linaweza likamaanisha mambo makubwa kama mawili au matatu hivi. La kwanza, juu ya kuwarahisishia Yanga kuwapa mzigo wachezaji, kuwapa deni wachezaji katika kuhakikisha wanatekeleza mpango kazi wa klabu yao. Ndiyo, nasema imewarahisishia Yanga na viongozi kwa sababu kile ambacho pengine huwa wanafanya wao na benchi la ufundi kuhamasisha wachezaji wao watekeleze kwa ufanisi, wajitoe mia mia uwanjani ili kutekeleza mpango kazi wa klabu yao. Basi kujitokeza huku kwa maelfu ya watu ni deni kwa wachezaji, linaingia moyoni kabisa kwamba kumbe nyuma kuna maelfu ya watu ambao furaha yao ipo kwa ajili yetu, namaanisha wachezaji. Kwa sababu hiyo itaongezea hamasa katika kucheza kwa ufanisi ili hatimaye kuwapa furaha mashabiki hao maelfu walijitokeza kwa ajili yao. Lakini la pili, kwa hiyo hili ni kwamba ni kama deni kwa wachezaji, vifuani mwa wachezaji, deni ambalo mwisho wa siku linawapa faida chanya wana Yanga, kwa sababu wachezaji wakijijua na deni watajituma zaidi kucheza kwao. Mara zote itakuwa mguu wa shingo mguu wa roho, sio tu katika mechi dhidi ya Mashujaa, lakini pia mechi nyingine zote ambazo wachezaji hawa walioshuhudia maelfu ya watu wakijitokeza kwa ajili yao, basi mara zote watakapokuwa wakitumikia Yanga wanajua wana wajibu wa kufanya kuwapa furaha hawa maelfu ya watu waliojitokeza. Lakini la pili ni kwamba kwa wachezaji wenyewe inawafanya wahisi mahaba yale wanayoyapata. Matokeo yake inaongeza mapenzi moyoni mwao. Ndio, hawachezi tu kwa ajili kama ajira, kwa sababu wao wakiwa Yanga ni ajira, lakini mahaba yanayojikita moyoni mwao kutokana na mapenzi wanaoonyeshwa na mashabiki, maana yake ni kana kwamba wananyweshwa maji ya bendera ya Yanga. Wanajikuta mtu kama Peodo Pacome Zouzoua amekuja nchini kucheza Yanga, ni kazi, kazi, kazi. Yeye si mwana Yanga, ndio, yeye si Mtanzania, yeye ni raia wa Ivory Coast, amekuja hapa kama sehemu yake ya kupata ajira, kuitumikia ajira yake, apate riziki. Lakini kile walichomuonyesha wananchi wa Kigoma wakati wakifanya mapokezi kwa timu yake, na yeye ni miongoni mwa wale waliopata nafasi ya kuzungumza, kama ilivyokuwa kwa Stephane Aziz Ki ambaye ni raia wa Burkina Faso na wachezaji wengine wote. Naona kana kwamba wanajikuta wananyweshwa maji ya bendera ya Yanga, nikimaanisha kwamba wanajikuta sio wanaichukulia Yanga kama mwajiri wao, bali pia ni timu ya maisha yao, inaingia moyoni, kwa sababu ili mtu uipende timu kwa kiwango cha kuifanya iwe sehemu ya maisha yako, kuna mambo mengi, mojawapo ni hili waliloshuhudia, sio tu kuichezea, Lakini vile wanavyoshuhudia namna wanavyopendwa, watu wanaacha shughuli zao kama alivyosema madamu, katika siku ambayo wamejitokeza kana kwamba ni siku kuu, kana kwamba ni siku maalumu fulani hivi katika taifa, lakini kumbe ni kwa sababu tu Yanga wanaenda kucheza, wanaenda kuwashuhudia Yanga wakicheza dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Djigui Diarra, Kibwana Shomari, Mudathir Abbas, Khalid Aucho Dokta, Mzize, Clement Walid na wengine wote waliokuwapo ndani ya kikosi cha Yanga hiki wanajikuta kidogo kidogo ama kwa kasi ya ajabu Yanga inajikita kwenye nyoyo zao. Hata watakapoondoka baada ya kumaliza utumishi wao ndani ya Yanga, sidhani kama watasahau matukio ya namna hii. Kwa hiyo hili nalo ni muhimu la mahaba ya mashabiki kwa wachezaji wao. Lakini jambo la tatu naliona, kwa sababu umeniuliza linamaanisha nini, mimi najaribu kufafanua kwa upana zaidi, ni kwamba linawaonyesha viongozi, watendaji ndani ya Yanga na wachezaji kwa ujumla wote kwa pamoja kwamba Yanga ni timu ya wananchi haswa, kwamba wana wajibu wa kutumikia klabu hiyo kadri ya Mwenyezi Mungu alivyowajalia kupata nafasi hii, kuanzia rais wa Yanga Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji, CEO Mtini ambaye ni raia wa Zambia, lakini benchi la ufundi Mwalimu Miguel Gamondi ambaye anakiri si jambo la kawaida kulishuhudia, lakini wachezaji na kila mmoja aliye na nafasi ndani ya Yanga kwa sasa wanajua kijiti wamepewa wao kwa sasa, wakitumikia nafasi mbalimbali ndani ya klabu hiyo, ikiwamo kwenye kucheza, kwenye kufundisha kama benchi la ufundi, kwenye kuongoza kama Rais Engineer Hersi na wenzake, lakini kwenye usemaji wa timu kama Ali Kamwe na wenzake, kina Privadinho, akina Abdulaziz, wote kwa pamoja wanajikuta kwamba wanakumbushwa na wenye timu yao ambao ni mashabiki kwamba jamani, tekelezeni kile tulichowatuma kuwatuma hapo klabuni Yanga. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inawahamasisha wao viongozi, maafisa, lakini pia hata wadhamini wa klabu ya Yanga, yani wale washirika katika shughuli za kibiashara za Yanga. Namaanisha hapa sasa watu kama Azam Media, watu kama GSM, watu kama mabenki ambao ni washirika wa Yanga na taasisi nyingine mbalimbali ikiwemo Gesi ya Taifa na wengine wote, wanajiona kumbe pengine kadri ya vile ambavyo wanajijua wanatekeleza wajibu wao, lakini sasa wananchi wa Kigoma wameongezea kitu kuwastua kwamba hiki mnachokifanya mnakifanya kwa usahihi sana, lakini mkiweza fanyeni zaidi kwa sababu sisi tupo nyuma yenu. Ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo hapa ukumbusho wa kila mmoja ndani ya Yanga juu ya wajibu wa kufanya kwa ajili ya kuwapa raha wana Yanga kwa ujumla, kwa sababu Yanga ni timu ya wananchi na uthibitisho ni juu ya kile ambacho wana Kigoma wamekifanya. Lakini tukienda mbali zaidi, hiki kitendo cha mashabiki kujitokeza kwa wingi sana kimeonyesha mahaba kama nilivyotoka kueleza katika pointi ya pili kwa wachezaji. Matokeo yake ni nini? Katika kipindi hiki ambacho Yanga inakwenda kwenye usajili kama ilivyo klabu nyingine kwa ajili ya msimu ujao 2024 25, maana yake Yanga wanarahisishiwa kazi katika kusajili wachezaji bora wanaowataka. Kivipi? Unajua madam na watazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, nguvu ya klabu katika kushawishi wachezaji bora ipo katika maeneo kubwa yafuatayo. Moja ni juu ya ukwasi. Wachezaji hutafuta maslahi, wanatafuta tunasema ile green pasture, ndio maana wanatoka timu A kwenda timu B. Maslahi ni namba moja. Yanga maslahi si tatizo kwa hivi karibuni, na hususan baada ya kuwa na ushirika wa karibu na mdhamini na pia mfadhili GSM. Mambo yao ni mazuri ya kifedha, wakishirikiana pia na wadau wengine wanatoka kuwataja, wakishirikiana kibiashara, Yanga inaingiza mafedha, inaingiza pesa ya kutosha inawezesha kupata wachezaji wazuri kadiri ya uwezo wao. Lakini fedha peke yake huwa haitoshi. Klabu inaweza ikawa na fedha za kutosha, lakini kuna vigezo vingine. Mojawapo, hiyo klabu inashiriki ligi gani? Hiyo ligi ina mvuto hapa, hususan kwa wachezaji wanaotoka nje ya Tanzania. Ligi Kuu Tanzania Bara ni ligi kuu bora nambari 6 hivi sasa kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa hiyo hiki ni kieneo kingine ambacho kama ni tiki wakati wa kwenda kujadiliana kwa ajili ya kufanya ushawishi kupata wachezaji bora, basi kwenye eneo hili la juu ya ligi ambayo Yanga inashiriki, basi hii nayo inaipa nguvu Yanga kwa sababu ligi kuu Tanzania Bara ni miongoni mwa ligi kuu 10 bora barani Afrika. Lakini eneo lingine ni kwamba je, hadhi ya klabu ikoje? Hadhi ya klabu ni kubwa. Yanga inashiriki ligi kuu Tanzania Bara. Yanga hapa tunapozungumza kwa mujibu wa CAF ni klabu nambari 13 kwa ubora barani Afrika. Sasa Klabu namba 13 kwa ubora barani Afrika, maana yake ni nini? Maana yake ni miongoni mwa klabu ambazo zinakuwa na nguvu ya ushawishi. Lakini jambo lingine, hiyo klabu ambayo ni ya 13 kwa ubora, sawa, ina fan base ya kutosha, ina mashabiki wa kutosha. Hili nao ni eneo lingine, kwa sababu wachezaji ni binadamu, wanapenda kupendwa, wanapenda mahaba, love. Mashabiki wanaposhow love, maana yake huo ni ushawishi. Sasa kile ambacho mashabiki wa Kigoma wameifanyia Yanga ikitua katika mechi ya kawaida ya Ligi Kuu Tanzania Bara, iki kipengele hiki cha mapenzi, mahaba ya mashabiki kwa klabu yao kinatosha kuwapa nguvu Yanga katika ushawishi kwa wachezaji watakaowataka. Kwa mfano, si wanataja wachezaji kama Gilberto yule raia wa Angola, wanataja wachezaji kama Chama kwa mfano na wengineo. Kitendo cha kuonyesha mapenzi mashabiki wa Kigoma kwa wachezaji wa Yanga kinatosha kuwa sehemu ya nguvu ya ushawishi kwa wachezaji wengine watakaowataka Yanga, wakiwemo waliowataja kama ni kweli wana mpango wa kuwasajili na wachezaji wakawa tayari, lakini pia kwa wachezaji wengine kwamba mzigo mezani uwapa. Klabu ina hadhi hii kubwa. Yanga ni miongoni mwa majanti nchini Tanzania, lakini Yanga miongoni mwa majanti barani Afrika ni ya 13 miongoni mwa klabu 20 bora barani Afrika. Yanga imo. Yanga inashiriki ligi bora miongoni mwa ligi 10 bora barani Afrika, lakini Yanga wanakuhakikishia mataji. Ndio bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wametoa mara mbili mfululizo. Ndiye bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB, wamelitoa mara mbili mfululizo. Baada ya sifa zote hizo, unakuja kwenye klabu yenye raha muda wote, kwa sababu mashabiki wake wanaipenda mno kiasi cha kujitokeza maelfu katika mechi ya kawaida ya ligi. Kwa hiyo wale mashabiki wamerahisishia Yanga katika kubagain, katika kujadiliana kwenye kutafuta wachezaji wapya kwa msimu ujao kadri ya mipango ya benchi la ufundi. Lakini pia mapenzi haya maana yake mwisho wa siku yanaweka ushawishi kwa Yanga katika masuala ya kibiashara. Ndiyo, wadhamini watajiona wanaendelea kupata kile wanachokihitaji, kwa sababu mdhamini anahitaji, tunasema kwenye udhamini kuna give and take, toa upate. Mdhamini anapohitaji logo yake, anahitaji bidhaa zake kwenye klabu yenye watu. Yanga ni wananchi, na uthibitisho ndio kile walichofanya Kigoma, mashabiki kujitokeza kwa idadi ile, maana yake inaipa Yanga nguvu ya ushawishi kibiashara dhidi ya makampuni, dhidi ya taasisi mbalimbali, wakati wanapo strike deal kwamba sisi bwana tuna watu, na ushahidi ndo kama ule unaonyesha Kigoma. Kwa mfano, Yanga wanaweza kakaa chini waingie udhamini na Mbwaduke Stats Sport Next Level, jukwaa hili kwa ajili ya biashara mbalimbali. Wakati wa kukaa kwa vyovyote vile watatuonyesha kwa mfano video zile zilizotokea Kigoma, kweli tutavutika. Hapa nimetoa tu mfano, maana yake na kampuni nyingine zitakapokaa chini na Yanga, Yanga watakuwa na nguvu katika majadiliano ya kibiashara, kwa sababu Yanga wana watu, biashara ni watu. Watu wa Kigoma wameonyesha mapenzi ya dhati kwa Yanga kwa sababu ni mechi ya kawaida, mechi ya 25, wala Yanga wakufika Kigoma kwa ajili ya paredi la ubingwa wowote, lakini waliojitokeza la haula wala quwata, wengi haswa, kiasi ya kwamba inawapa raha na furaha wana Yanga. Hivi ndivyo ambavyo naweza nikachangia haraka haraka madam, lakini ni uthibitisho mwingine mpira kwa ujumla kwamba Tanzania ina bahati, wananchi wake, kwa vile ni taifa lenye amani na utulivu chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kama ilivyokuwa kwa marais wengine wote waliopita tangu tupate uhuru. Tanzania ina sifa hii ya kuwa kisiwa cha amani na utulivu. Matokeo yake watu wake wanapata nafasi ya kuenjoy burudani. Burudani mojawapo ni mpira wa miguu, na ushahidi ni juu ya hili lililojitokeza pale Kigoma wakati Yanga ikitua.